Watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart Initiatives, leo tutawaletea kwa ufupi maana ya Mkulima Smart Initiatives, malengo yake, dira yake na namna ya kutimiza hayo malengo yake. Na anayekuletea kipande hiki ni mimi ndugu Honoratus Salvatori, ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa Mkulima Smart Initiatives. Kwanza, Mkulima Smart Initiatives hiki ni kituo chenye usajili kamili kwa ajili ya kuendesha mafunzo na shughuli mbalimbali za kilimo, mifugo na ujasiriamali, ambapo ofisi za makao makuu ziko jijini Dodoma. Dira ya Mkulima Smart ni kuona kila Mtanzania akizalisha chakula na wanafamilia wake au Watanzania wote kwa ujumla wakipata chakula cha kutosha muhimu chenye virutubisho vyote ili Watanzania tuwe na afya njema. Malengo ya Mkulima Smart Initiatives yako manne. Lengo namba 1 ni kutoa mafunzo, semina, makongamano na mafunzo ya muda mfupi kwa wakulima na wafugaji ili waweze kupata mbinu za kisasa za kuzalisha mazao ya kilimo na mifugo kwa gharama nafuu. Lengo namba 2 ni kutoa taarifa mbalimbali za masoko, hali ya hewa na mengineyo ili wakulima na wafugaji wawe na taarifa kwa wakati. Lengo la tatu ni kusimika miundombinu ya kilimo na mifugo kwa gharama nafuu kama vile shamba kitalu, mabanda ya kufugia ya kisasa na mashinari mbalimbali zinazorahisisha katika ufugaji na katika kilimo. Lengo namba 4 ni kutoa huduma za ugani kama matibabu ya mifugo, matibabu ya mimea na huduma mbalimbali zinazoelekeana na hizo. Hayo ndio malengo manne ya Mkulima Smart. Sasa hayo malengo manne tunayafikiaje? Tunayafikia kwa kutumia TEHAMA ama ICT kama kifaa muhimu cha kufikisha taarifa, kusambaza habari na vinginevyo, ili Watanzania wote wawe na taarifa kwa wakati. Na hiyo TEHAMA tunatumia nini? Tutatumia mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook, Instagram na mingineyo kama hiyo ili kutoa taarifa kwa wakati. Vile vile tutatumia vijitabu, majarada na machapisho mengineyo ili tuweze kutoa taarifa na ujuzi na utaalamu kwa wakati. Ofisini kwetu tutakuwa na mashamba darasa ya mfano ili watu wote watakao kuja ofisini waweze kujifunza mbinu mbalimbali na za kisasa. Na mwisho tutaanzisha maduka ya pembejeo nchi nzima ili hayo maduka tuwe tunauza mbegu bora na vifaa bora vyenye viwango. Kwa hiyo kwa hayo ndio malengo muhimu na namna ya kuyafikia. Kwa hiyo karibuni sana Mkulima Smart Initiatives kwa huduma bora. Tuna wataalamu wazuri waliobobea na wenye uzoefu wa muda mrefu katika sekta ya kilimo, mifugo na ujasiriamali. Asanteni na karibuni sana.